Yeah. Amekuwa ushuhuda, aliponya mioyo ya watu, alipenda wengi, tena alipenda wote. Aliandika kitabu ambacho mpaka sasa hivi sioni kama kuna kingine ambacho nimekisoma. Nasoma historia yake fupi kwa ambavyo wengi tumemjua na wengi tunamjua zaidi, tutazidi kuwapa historia yake. Ifuatayo historia fupi ya marehemu Mheshimiwa Irene Alex Ndiyamkama ambaye alikuwa mbunge wa Viti Maalum Rukwa. Marehemu alizaliwa tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 1987 na alifariki tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2022. Alizaliwa hapa Dar es Salaam katika hospitali ya Marekani jijini Ilala. Elimu yake mwaka 1992 mpaka 1999 marehemu alisoma katika shule ya msingi Bwende iliyopo Posta. Kuanzia mwaka 2001 hadi 2005 marehemu alisoma katika shule ya sekondari ambayo inaitwa Eagle West kule nchini Uganda. Kutoka hapo katika elimu yake ya A-level marehemu alipatia Bafende College ambapo ni Uganda pia. Mwaka 2008 hadi mwaka 2011 marehemu alijiunga na chuo kikuu Butler Community College kilichopo nchini Marekani, ambapo alipata shahada ya utawala na usimamizi wa biashara. Baada ya kupata shahada hiyo, marehemu alifanikiwa kuifanyia kazi kwa sababu baada ya kupata shahada yake alijitambua yeye ni nani na alifanikiwa kufanya focusing katika vitu viwili ambavyo ilikuwa ni ujasiriamali pamoja na kujikita zaidi katika siasa ili kuweza kuwasaidia watu wengi waliomhitaji. Kwa hiyo baada ya kuhitimu 2011 marehemu alirejea nchini akiwa na ujuzi kabambe na akajikita zaidi kwenye ujasiriamali ambapo aliendelea nao mpaka hapo rasmi mwaka 2020 alipofanikiwa kuingia bungeni. Lakini historia ya siasa hakuwa tu bungeni moja kwa moja, alipita katika nafasi mbalimbali ikiwemo mwaka 2014, kuanzia 2014 hadi mwaka ulipofika, marehemu alikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Hivyo basi yeye alikuwa tu mbunge wa kawaida, alikuwa mbunge wa viti maalum kwa kupitia tiketi ya CCM. Kifo chake, marehemu alifariki dunia tarehe 24 katika hospitali ya Tumbi mkoani Pwani. Licha ya hivyo, marehemu pia alikuwa na tabia mbalimbali ambazo wengi tulimfahamu. Mheshimiwa Irene alifanya kila mmoja ajione yeye ni wa muhimu. Katika hii dunia, mtu akikufanya kwamba wewe ujione kwamba you are important and needed ni kitu kizuri sana sana. Na marehemu alihakikisha kwamba anakufanya wewe ujione hata kama ni wa hali gani, hata kama unatokea sehemu gani, alihakikisha kwamba wewe unajiona umezaliwa sahihi, unafanya kitu sahihi na una mchango mkubwa katika maisha ya watu, na katika hapo ulipo una uwezo kufanya kitu ambacho kitakupeleka mbele. Marehemu alijua sana kupenda watu, alikuwa mtu wa watu na alijua sana kusikiliza watu. Upendo wake huu umejidhihirisha, ulikuwa ukijidhihirisha hapo nyuma, lakini katika kuondoka kwake pia tumezidi kuona mamia kwa mamia wamekuwa wakitupigia, watu wengi sana wamekuwa wakituuliza, watu wengi walikuwa katika Hali ya sintofahamu, pamoja na sisi wenyewe tumekuwa katika hali ya sintofahamu, lakini hii imedhihirisha kwamba ni mtu aina gani alikuwa. Maana ukipendwa kizuri kinajiuza. Kwa hiyo kwa namna hiyo tunakiri kuhakikisha kwamba marehemu alipendwa sana na watu. Mimi nilimuita mama mikakati. She was a strategist. Yaani aliamini sana katika kupanga na kuhakikisha kwamba kila anachokipanga, kila kitu anachokipanga anakipa muda, anakipa kipaumbele, anakipambania. Alikuwa anasema failure is not an option. Hii naomba ni encourage leo na ikupe moyo kwamba hakuna kufeli. Kwa hiyo katika ndoto zake alipozipa mikakati, alihakikisha kwamba zinakuwa wazi na anakupa moyo kwamba hili linawezekana, litafanyika na litakuwa. Yaani alikuwa mfano kwa yeye kuanza kufanya vitu hivyo. Marehemu pia alihakikisha kila mtu anapata. Katika wigo wa watu waliomzunguka hakuna aliyewahi kunyimwa na Irene. Hakuna aliyewahi kunyimwa na mheshimiwa. Alihakikisha kila mtu anampatia. Alikupatia kile ulichokiomba, alikupa sio tu kwa kuomba, alikupa akijua kabisa unakihitaji. Saa nyingine hakungoja uombe, lakini alihakikisha kwamba unakipata unachokihitaji kwa wakati huo na wala hakuchelewesha. Historia hii ya marehemu ilinipa nafasi ya kutafakari na kujua kwamba maisha yake, hata kama amefumba macho leo, lakini maisha yake ni kitabu, kitabu kinachosomeka wazi wazi. Ni mengi tunashindwa kuyaongea, tunaweza tukachukua siku nzima kutoa wasifu wa marehemu kwa kutumia tabia zake, lakini hata kama amefumba macho bado ni kitabu ambacho sisi kama wanafamilia, sisi kama ndugu zake, sisi kama marafiki wa karibu tuliompenda tutazidi kukisoma. Wanaume wanakuambia when you read the pages of the book that you are reading, ukienda mbele kuna saa, unarudi nyuma na kuflip zile pages ambazo ziliku interest the most. Kwa hiyo kuna maisha ya Irene, tutaendelea kuflip pages kuhakikisha kwamba tunavisoma vile ambavyo ametuachia. Kwa hakika tunamshukuru Mungu kwa sababu Bwana ametoa na Bwana ametwaa. Jina lake litahimidiwa kila siku. Asanteni sana. Namkaribisha.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru. Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pap, urahisi wa maisha.